Are busy. So this time round, good morning or good evening, Baba Dominic. I'll be coming to see the kids this weekend, and I would like to see them in the house. Sio kwa hoteli. And now, because we can't be under the same roof at the same time, I suggest you go to Katore so I can spend the weekend with the children in peace without a fight. I have no energy anymore for aggressions or fights. I have already informed them that I am coming and my flights are already booked. We'll arrive in the evening on this evening of this Friday, the 12th at 9:30 and leave Sunday evening. Thank you. Thank you, Mama. Thank you. Because the other request iligonga mwamba. Nikakosa kuspend time na watoto kwa sababu co-parenting is not what you think. And you cannot co-parent when you don't have money. Ha! Utaenda France aje? Una visa, una hata passport na una pesa. Co-parenting sio ya kila mtu. Last time nilisema I would like to, akakataa. So this time round hakuna mambo ya I would like to, I am coming. Mimi ni yule baby mama ambaye na reason. Na reason na wewe. Na ukikataa ku reason, pia mimi naweza kuwa bullshit by the way. I can be the biggest bullshit baby mama you don't want to deal with. So you better comply. Watoto lazima tu, we both have to share the children. Na hata kwanza ngojeni, niliomba nikuwe na watoto hii July na naona kama July siko UK. Sasa nafikiria sasa nishachokora nikasema I would like to have the children in July. Hii July kazi imeshikana hivi. Sasa sijui nianze na upole, nimwambie shikilia watoto July, August pia niko na mtihani. Hey, nime mess up guys. Ngoja. Because now if I tell him, let me have the kids in August, ataanza kuniambia I already arranged my things in July. Not sasa nikikaza, Nasema okay, it's okay. But lazima we will have to fight a little bit. Yani I can't wait for those boys to just grow. Ndio tuache kusumbuana. Yule Mswiss atuongei ngo, sisi tulimalizana kabisa. Na nilimwambia kama uko na maswali kuhusu mali, uko na namba ya lawyer wangu, please uliza lawyer, atakujibu. Kila kitu ambacho nilipata kutoka kwako nimeandika kwa jina la mtoto wako. Sasa mimi na wewe hakuna kitu tunaulizana, tusiulizane a ba cha da. Co-parenting. Nimeona wanaume wengine wako na uchungu sana, wameanza kuingilia baby mamas. Watoto wanachoma shule ni baby mamas. Wewe umefanya research, umetumia method gani ya research kukuja kujua kwamba watoto ambao wanachoma shule ni watoto wa single mothers? Eh? Wewe hata umefanya research method, wewe umetumia sampling method au umetumia, ngoja nilisoma asubuhi. Nilisoma hii asubuhi. Masomo yangu haiwezi enda bure.
Evidence. Tumesoma, tuko class. Huh? Tuko tumesoma, watu wengine tumesoma. Ngoja, let me refer to my notes. Let me refer to my notes. Umetumia method gani ya research? Umetumia quantitative au umetumia qualitative? Wewe unajua hypothesis wewe? Huh? Wewe umetumia research method gani kuanalyze ya kwamba watoto ambao wanachoma shule ni watoto wa single mothers? Huh? Hiyo hapo hypothesis yako ni variable, ni independent variable ama dependent variable? I'm asking you. Huh? So single motherhood, being a single mother, has made children to burn the school. Which one is independent and which one is dependent in that statement? Being a single mother has, or children of single mothers are now misbehaving because their mothers are single and now they are burning schools. Umetumia method gani ku hiyo research umetoa wapi na umesomea shule gani? Mimi niko Ames College Business of Ames College of Business and Technology. Wewe research method umesoma, nataka ngoja. We, I am a single mother of 5. I raised my 3 girls alone. You know where my children are. And I represent, I'm the voice of single mothers. Na sitakubali ujinga ya wanaume. At the moment a woman is inspired, the moment a woman is empowered, so mlikuwa mnataka tukae pale chini mtukanyagie, si ndio? Nowadays we walk away and leave you there. Eh? Still gallivanting. At you, when women are empowered, so we should not be empowered. Gone are days when we belong to the kitchen, no? We've woken up. Na tuko nje. We are outside. I am the representative of single mothers, and you can see where my children are. They're the ones booking my tickets. Rubebi has just booked my ticket to France. Rubebi has just booked my ticket to France. Hayuko kwa streets. She's a graduate. Prudence has two degrees. She's got undergrad na post, under na post. Huh? She is married, living in France. I mean, yeye ananibukia